Ladies and gentlemen, welcome to the very first episode of The QUIZUP, the show where your knowledge is turned into real cash. I'm your host Kish Kenny, the greatest and the baddest, and you know how you do it. Ukishancheki kwenye mtandao unajua mambo ni live bila zengwe, vitu ni mwecheche. QUIZUP simply entails of simple and tricky questions. And in every show, as unajua, kuna some certain rules that must be adhered to, makanuni na masharti. On the first rule, answer as many questions as possible, now climb the money ladder. The money ladder inamaanisha every question has its own price. For instance, question 1 inaweza kuwa 200, question 2 300, question 3 400, 500, and so on. Answer as many, climb the money ladder. Get one question wrong, done. Pesa zako zimeisha, tunakwambia tu ole wako, but usijam kuanza. Kuna an advantage on it. Sema umejibu maswali tano, una feel hapana, roho yangu inaniambia no, nisiendelee. You are at advantage of cashing that money out. Toa hiyo do, enda peleka maboys form, peleka madem form na ujibambe. Without further ado, let's play QUIZUP. And for our first guest today, leo tumekuja na kijana barubaru, jabali la miraba minne. Brother man, uko aje?
Yeah. Thank you so much. Niko fiti.
Karibu kwenye show.
Poa poa.
Unaweza jiintroduce tuambie we ni nani, unafanya nini, something about yourself.
My name is Isaac. I stay in Nairobi. I'm a mixologist by profession.
Hey, mixologist bwana.
Yeah, kwa mix tu.
Hey. Hey, hey, hey. Maswali zitatu mix up of bars.
Yeah.
Hey, hey.
So I'm here for QUIZUP. Yeah, ni pesa nimekujia.
Uko na confidence ya kushinda hii pesa hizo?
Niko na confidence lazima.
Let's play QUIZUP. So Aizo, you have approximate of 5 minutes to answer as many questions as possible.
Yeah. Yeah.
I hope unajua masharti na sheria.
Yes.
Uko ready?
Niko ready.
Uko fiti?
Kabisa.
Uko sambamba?
Kabisa.
Mambo shava? Tuanze. When is Kenya's Independence Day celebrated? A. January 12th, June 1st, October 20th, or December 12th?
June 1st.
June 1st. Kenya's Independence Day is celebrated on June 1st. Majamaa, mimi nawaambia mixologist amekama hapa na vitisho. Na hivyo ndio tumemaliza episode show yetu ya kwanza bana for our first guest bana, Aizo. Okay. Kenya gained independence in 1963, but ikakuwa an official state in 1964.
63.
But nini inakuanga celebrated December 12th?
Jamhuri Day.
Jamhuri inamaanisha nini?
It was when Kenya became a republic.
When Kenya became a republic.
Yeah.
Jamani. Aizo ako rada. Anatu switch switch hivi, but unfortunately Aizo, Kenya Independence Day inakuwa celebrated on 12 December.
Hapana. Hapana. Hapana.
Okay. Aizo amejam. Aizo amesema hii mchezo haiko fair. Na because it's the first question, we will have an exception. So, something to add on. Ulikuwa na optimum of 2 passes. Na saa hii, tuseme hiyo ya kwanza umeachana nayo juu nimeona umelia sana. Nataka kucheza fair because the money is your... Ni kama hujaona bado the money. Here is the money, sawa?
Nimeiona.
Usitense. Mimi nataka uende na hii pesa nyumbani, sawa?
Haina noma.
Sawa, let's do this again.
Aha.
Sawa. Ulikuwa na 2 passes na ya kwanza usha wrong, sawa? Because you are our first guest, itakuwa an exception. Sawa?
Yeah.
So saa hii utakuwa umebakisha 1 pass. Lakini leo uende nyumbani ukijua Kenya's Independence Day is celebrated on Jamhuri Day, 12 December. So sasa umebaki na pass moja on your first question. Na hizi ni the easy questions actually. Sawa, tuendelee. Which is the longest river in the world? A. Amazon. B. Nile. C. Yangtze. D. Mississippi.
River Nile.
River Nile, correct. Unaona hiyo uje ubishana. Hiyo question kona 200 saa hii. Do you want to continue or do you want to cash out?
I want to continue.
You want to continue.
Which is the largest continent on earth? A. Africa. B. Asia. C. North America. D. Antarctica.
Asia.
Correct. Sasa yuko na 300. The second question ilikuwa priced at 300. The first one ilikuwa priced at 200. So sasa yuko na 500. Do you wish to continue ama unataka ku withdraw?
I want to continue.
You want to continue. Tuendelee mchezo. Fort Jesus in Mombasa was originally built by which country? A. Britain. B. Portugal. C. Oman. D. Netherlands.
The Portuguese.
Portugal. Correct. Jamani, mixologist. Unataka hizi pesa zote? Mixologist hapa ametushtua. On your fifth question, priced at 600. Kenya's first constitution came into effect in which year? A. 1957. B. 1963. C. 1964. D. 1969.
1964.
Unafeel aje before nikwambie kama umepata ama umekosa?
I feel confident.
Sahi uko na an approximate of 800. Do you wish to continue ama unataka cash out?
I want to continue.
You want to continue. Mashallah, no risk, no Ferrari. How many players are on a soccer or a football team on the field at the start of a match? A. 9, B. 11, C. 13, D. 15.
11.
Correct. Jamani, mixologist unadai kwenda na hizi pesa zote. Hata nimeanza kushtuka nikikuuliza maswali bana. Ni sawa. Aizo sasa unachezea 1000. Do you wish to continue or do you wish to cash out?
Continue.
Aizo wishes to continue. Nimewaambia Aizo amesema no risk, no Ferrari. Sushi is a traditional dish from which country? A. China. B. Thailand. C. Vietnam. D. Japan.
China.
China. Are you confident?
Yeah, I'm confident.
Unajua ulikuwa na some passes, si ndio? Ulikuwa na one pass imebaki, but tukasema uendelee. So unfortunately, Aizo, it's been nice. Umekuwa umeguza 1000 hapa, ilikuwa imekukaribia, ilikuwa imekukaribia, lakini imesema hapana, iko shy. Sushi is a traditional food for Japan, si China.
Sasa.
Aizo ametukimbisha. Mi actually nilikuwa nimeshtuka. Aizo aliamua kutake the risk na endelee na show. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Aizo, hebu tuambie kitu, unafeel aje?
I believe in taking risks. For me, taking risk, I was comfortable with. So for me, I don't feel bad. I'm just okay. So to anyone out there, mwenye atakujaribu quiz up, I'll tell you to risk. We risk tu.
Waambie no risk, no Ferrari.
Hivyo ndo kuna kuanga.
Ladies and gentlemen, our first participant aliamua kurisk pesa yake na mmecheki venye amecheza na strategy. That guy amewachia na one piece of advice: no risk, no Ferrari. Acha tungoja our next participant kutaenda aje. And we are back again. Now we have our second participant. Jamani, our first guest shili kwa mambo fiti. Let's see how it will go. Habari yako?
Salama sana.
Uko aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Yes.
Naona una radiate radiate hivyo. Hivi ni unataka kuturadiatia kwa maswali.
Kabisa.
Unaweza tuambia we nani? Just a brief something of yourself. Unafanya nini? Unakaa wapi?
Kwa majina ni Rachel, ni natoka tu hapa Nairobi. I'm very confident I'll win the money.
Wanasemanga beauty with brains. Acha tuone Rachel atatufanyia aje. I hope unajua masharti, kila swali na price yake.
Kabisa. Yes.
Unaweza cash out anytime. Uko fiti?
Yes.
Which month has the fewest days? A. January. B. April. C. February. D. November.
February.
February. Correct. Shaingiza 200 saa kwa mfuko. Do you wish to continue or do you want to cash out?
I wish to continue.
You wish to continue. Unajua unasema you wish to continue. Unajua hujaona pesa. Wacha nikuonyeshe. You have 200 in your pocket.
Inshallah.
Do you wish to continue or do you wish to cash out?
I will continue.
Oh my.
What is the main ingredient in guacamole? A. Tomato. B. Onion. C. Avocado. D. Chili.
Avocado.
Correct. You have now 500. Do you wish to continue or unataka kucash out?
Tuendelee.
Tuendelee. The next question iko priced at 400 shillings. Which force is responsible for keeping us on the ground? A. Magnetism. B. Friction. C. Centrifugal force. D. Gravity.
Gravity.
Do you wish to continue or unataka ku withdraw?
Tuendelee.
Tuendelee. The next question iko priced at 600. What is the boiling point of water at sea level? A. 90 degrees Celsius. B. 100 degrees Celsius. C. 110 degrees Celsius. D. 120 degrees Celsius.
100 degrees Celsius.
100 degrees Celsius. Correct. Before niulize the next question, uko confident unataka kuendelea ama do you want to cash out?
Let's get the money.
Hey, no risk, no Ferrari. Hey, naona mnafuata advice. Okay. In which year did the Titanic sink? A. 1905. B. 1912. C. 1918. D. 1923.
Can I pass?
Amesema pass. Umebakisha pass moja. Unataka kuendelea ama unataka kucash out yenye umefikisha?
Tuendelee.
Tuendelee. Hey, jamani. Hey, Rachel ako na guts. Hey! Okay. Who am I to say no? Who am I to say no? What is the world's smallest independent state? A. Monaco. B. San Marino. C. Vatican City. D. Liechtenstein.
Vatican City.
Vatican City. Unajua aje hiyo swali? How do you know it's Vatican City?
General knowledge.
General knowledge jamani, Rachel anatushtua. Mimi nimewambia beauty with the brains. Haya, hii question iko priced at 1,000 shillings. What is the term for a score of 0 in tennis? A. 0. B. Nil. C. Love. D. Duck.
I pass.
Pass. Usha exhaust your passes sasa. Na hii swali lingine nakuulizwa iko priced at 1,000 shillings. Unajua pesa uko nazo sahi?
Sijajua bado.
You have 2,300 in your pocket. Do you wish to continue ama unataka kucash out? Tunajua before ujibu hiyo swali wanasemanga no risk no Ferrari.
Nimerisk enough so far. Let's cash out.
Unataka kucash out? Mashallah, our second guest ameamua kucash out her winnings. Amesema hataki kuendelea, hiyo knowledge ako nayo imemtosha, hataki kuprove anything more. Rachel, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni ngapi hizo?
2300.
2300. Unaweza hata uonyesha kwa kamera waone umepata mamula. Leo wakutrace wapi? Leo watakupata wapi kweli?
Niko hapo tu CBD.
Rachel has been our second guest na amepata a chance to walk away with 2300. Sijui our next guest kutakuwaje. Stay tuned. The second guest amekuwa amazing, aliamua kucash out her money. Alisema hataki kuendelea kutake any more risks. The first guest, well, you all know what happened. Acha tuingie kwa our third guest of the day tuone venye kutaenda. My brother, ukoaje ndugu yangu?
Niko fiti, niko fiti.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Uko sambamba?
Niko fiti.
Karibu kwenye show. Unaweza ambia wasee hata we ni nani, what do you do, your occupation, how confident are you you can win this money? Na ukiwin unaweza ifanyia nini?
Naitwa Sylvester, natoka Juja. Hii pesa nikishinda, maboys wangu wa Juja,
Boys wa Juja leo mko na form. Uko tayari kwa show?
niko ready.
Sylvester, nataka ujue at any point you can cash out.
Yeah.
Sawa. Na bado at any point unaweza endelea. The prices continue to increase. The more questions una increase na uko na two passes. The animated film Frozen Features a princess named Anna and her sister named A. Rapunzel, B. Elsa, C. Merida, D. Moana.
Elsa.
Correct. On our second question, priced at 300 shillings. Do you wish to continue ama tuache? Ucash out hiyo 200, umewin sahi 200.
Let's continue.
What is the largest living species of big cat? A. Lion, B. Leopard, C. Jaguar, D. Tiger.
Tiger.
Tiger, correct. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Let's continue.
The third question is priced at 400 shillings. Who was the first person to walk on the moon? A. Yuri Gagarin, B. Buzz Aldrin, C. Neil Armstrong, D. Michael Collins.
Neil Armstrong.
Neil Armstrong, correct. Do you wish to continue or do you wish to cash out?
Continue.
Continue. The next question, priced at 600 shillings. Which African country is known as the giant of Africa due to its large population? A. Egypt, B. South Africa, C. Nigeria, D. Kenya.
Pass.
Pass. Wise choice, wise choice. Sasa unajua uko na pesa ngapi? You have 900. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
Na nataka ujue, the more you continue, the price inaendelea ku get bigger.
Okay.
Tuendelee?
Tuendelee, tuendelee.
The powerhouse of the cell is known as A. Nucleus, B. Mitochondria, C. Ribosome, D. Cytoplasm.
The nucleus.
Sylvester amesema the powerhouse of the cell ni the nucleus, which ni wrong. The powerhouse ni the mitochondria, ni pali energy inatoka ndio ipower nucleus, nucleus ianze kufanya sasa mambo, ianze kucontrol, inasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sylvester, usijali, hii ni mambo ya dunia. Mbinguni tunapewa mwili mpya. Unaweza semaje?
Ah, buda, sina regrets, sina no risk, no reward. Try tena next time.
Try again next time. The thing ni that you should not give up. Au sio? No risk, no Ferrari. That has been for our third guest. Let's see kutaenda aje on our upcoming guest. And we are on our next guest. Jamani, a fine thing, a fine girl, a baby girl, a painting. Venye nimemsifu hivi, aki tafadhali, tafadhali na kuo hey, hey. Mambo, habari yako?
Poa.
Karibu kwenye show.
Asanti.
Unaweza tuambia we nani, to introduce, what do you do?
Mimi naitwa Aska. I'm a stay at home mom. Kazi yangu inakuwa tu kukula pesa ya mzee.
Jamani, stay at home mom. Welcome to the Quiz Up.
Thank you.
The show, the rules ziko simple. Answer as many questions correctly, unapanda money ladder. Money ladder inamaanisha kila swali it has its own price. So swali ya kwanza 200, swali ya pili 300, so unaona ukifika swali ya tatu you already uko na 500. So swali ingine unajua iko na price yake 400, so 500 plus 400 900. Lakini wrong tu moja, done. All the money is gone. But kuna catch. You can cash out anytime you want. Ukiwin uone umefika 1000 useme ah, sitaki kuendelea, cash out. So uko na pass. Pass uko nazo ni mbili. Kama hujui swali, pass. Swali ya pili hujui, pass. Ukisha exhaust your passes, done. Tuanze. Which K-pop group released the hit song Dynamite? A. Blackpink. B. BTS. C. Twice. D. EXO.
BTS.
Correct. Sasa uko na 200 kwa account. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Ningoje. Tuendelee, tuendelee.
Tuendelee. Umesema 200 haiwezi.
Aiyo haiwezi.
Ni sawa. What is the deepest point in Earth's oceans? A. Mariana Trench. B. Puerto Rico Trench. C. Challenger's Deep. D. Java Trench.
Well, of course we pass.
Pass. Wise, wise decision. On to our next question.
Sasa bado uko na 200.
Niko na 200.
The next question iko priced at 300 shillings. How many bones are in the adult human body? A, 206. B, 212. C, 195. D, 220.
E, pass.
Kwani zote ni pass?
Si umeamua mnipatie maswali zenye zimenishinda. At least niko 200.
200. Sawa. 300 for 300 shillings. Ndio hii question ingine. Sawa. Who was Kenya's first prime minister? A. Jaramogi Oginga Odinga. B. Uhuru Muigai Kenyatta. C. Jomo Kenyatta. D. Tom Mboya.
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta, jamani, sikuwa na expect utapass, to be honest. Correct, Jomo Kenyatta.
Oh, because my head was telling me Oginga Odinga, but yeah, thank you.
Ungejaribu useme tu Oginga Odinga.
Azi.
It could have worked. Could have gone home with 0 shillings, but exposure.
Okay.
Tuendelee. How many stages are there in life? A, 1. 2, B, 2. C, 4. D, 6.
I think
Teren, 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 ta.
4.
Correct.
Okay.
Aska, you now have 900 shillings. Do you wish to continue? Ama unataka cash out?
Let me cash out.
Eh?
Acha tu nitoke na pesa ya maziwa. Acha hiyo 26 ikae.
Umesema hutaki hiyo story.
I don't have any more passes left, so I will cash out.
You will cash out.
I will cash out.
There is your 900, lakini hapo utanipatia 100.
Well, guys, I have the money. Hiyo mia tutatafuta.
Una feel aje?
I feel well proud of myself. At least sijaibisha my baby girls.
Umefurahia?
Yes.
Leo kuna form wapi? You just call me.
Well, for a stay-at-home mom, form iko tu kwa nyumba.
All right, that has been it for today. Tumekuwa na two participants wenye wameamua leo hakuna kwenda home mikono mikavu. Enda kichwa, you know that song, sitaki kuimba mengi. I've been your host Kish Kenny, the greatest and the baddest. Na kama unaona issue, tafadhali toka mbio, take your phone, go at Instagram, go at Facebook, go at TikTok and X. Follow us at ST Rembo TV for Quiz Up, jamani, na pia to follow on our YouTube channel at ST Rembo TV. Ladies and gentlemen, this has been the Quiz Up.
StarTimes. Enjoy digital life.